Mambo vipi?
Fresh kupoa.
Bomba sana.
Yes.
Pole kwa matatizo.
Asante.
Maana timu ulionayo ya matatizo. Maana unalia sana, clip nyingi unaonekana siku hizi wewe unalia kuliko kushangilia. Kwa hiyo mimi nakupa pole kwanza.
Hapa ni mapito ambayo tunapitia, of course ni mapito na we hope tutakuwa good zaidi. Kumbuka Azam FC msimu malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo tumejizatiti, tumejipanga. Hiyo tukishatokea tumepoteza ngao ya jamii, tumepoteza nafasi shirikisho, so tunajipanga zaidi kwa ajili ya ubingwa wa NBC.
Kwa sasa hivi story ni NBC Premier League kwa klabu yako unaipenda ya Azam Football Club, si ndio?
Yes. Story na malengo yetu makubwa ya Azam FC msimu ni kuchukua ubingwa basi, tena tukiwa tuko unbeaten. Tuchukue ubingwa tukiwa tuko unbeaten. Kwa hiyo tumejizatiti, tumejipanga, tuko vizuri. Yes.
Leo baada ya shughuli ya wenzenu, wewe una shughuli yako usiku leo na walimalizeti Singida Fountain Gate ambao wapo mashindano ya kimataifa ambako nyinyi mlishatoka.
Ndio. Yeah.
Mechi itakuwaje? Itakuwa kipwepwete pwete ama itakuwa ngoma ngumu nyeusi?
Muda majira ya saa 1 jioni, muda baadaye Azam FC tunaenda kukabiliana na Singida Fountain Gate. Azam FC tumejipanga kuhakikisha tunashinda mchezo kwa magoli mengi, huku tukiuliza maswali: kwa nini Singida mnafukuza makocha mara kwa mara? Kwa nini mnampangia kikosi kocha kama alivyosema? Kwa hiyo tunaenda kuonyesha sisi ni akina nani, tunaenda kumkandamiza Singida magoli mengi sana. Kumbuka Singida Fountain Gate tukimfunga kwenye ligi kwa magoli mengi, ndio tunaonyesha mazingira mazuri.
Mambo tayari huko. Mambo tayari huko. Nani huyo? Bwana umeangusha karanga shehe. Angalia hela hizo zote kanyaga. Kwa hiyo baadaye wewe unamkandamiza Singida alafu unabidi Singida ajibu kwa nini anafukuza makocha, kwa nini anawapangia makocha?
Kwa nini makocha vikosi?
Kwani Singida anampangia kocha?
Yes, kwa mujibu wa kocha ambaye alikuwepo pale alisema kwamba anapangiwa kikosi. So sisi kama Azam FC tunaenda kuwaonyesha kwamba Singida hawapaswi makocha hapaswi kuingiliwa katika kazi yake. Kwa hiyo tunaenda kumkandamiza Singida Fountain Gate kwa magoli mengi sana. Magoli mengi sana ambazo tutatisha hizi timu hawa Utopolo, Makolokwinyo, hawa Simba, Yanga watakao wajipanga sawa sawa, waseme kwamba Azam kweli kwenye ligi wako serious.
Ule uwanja tunaambia wa Yanga siku hizi.
Ni wa Yanga kwa maana wana kwa kutumia wamekodi.
Kwa kupata matokeo mazuri kwenye ule uwanja, nyinyi na yeye Yanga ndio wanapata vizuri kuliko nyinyi. Kwa ule uwanja ni wa Yanga.
Hapana.
Nyinyi mna jina tu.
Hapana, ule uwanja wa Azam Complex Chamazi, Young Africans ananufaika kwa kutumia uwanja ule, ana kodi. Kwa hiyo yeye ana kodi, haumuhusu kabisa. Wanatamani kuwa na uwanja kama mzuri kama ule, lakini ndio hawana uwezo. Sisi Azam FC ndio matajiri, sisi ndio tuna wenye uwezo wa kuwa na uwanja, kumiliki uwanja uliokuwa bora zaidi.
Nataka nije kwenye hizo nywele hapa. Hii sijaiona hii.
Yeah.
Huku kibarangoto, huku vidredi. Hii ndo tunahitaji hii style.
Kama appearance yangu ilivyo, kwa maana ya bosi mchezaji. So mabosi walio wengi huwa nywele huwa hawana, kwa maana wanakuwa na upala. Mfano bosi wetu Bwana Baharesa, matajiri wakubwa tu wengi hawana nywele. Kwa hiyo yes, hii ni kutokana na appearance. Nimeupdate imekuja ikatokea hivi, kwa maana niwe bosi fulani hivi classic. Na za ndani ya Dangote sasa hivi ana nywele, ana upala kama huu hapa.
Dangote huyo wa Afrika.
Dangote huyu hapa. Yaliko Dangote.
Hii imeandikwaje?
Rest in peace.
RIP, mashabiki wa Namungo.
Yes, unaona na kitambaa cheusi. Rest in peace mashabiki wa Namungo, yes.
Safi sana. Hii nzuri sana mzee wangu. Na hapa umeandika nini hapa? Nyanyua.
Azam bingwa.
Azam bingwa msimu huu, si ndio?
Yes, Azam bingwa msimu huu.
Wewe ndo shabiki tajiri.
Yeah, boss.
Leo hapa wewe unaombea nini hapa?
Hapa leo Simba Sports Club apoteze, kwa maana afungwe. Hata sare inatosha. Lakini kwa leo lazima apoteze.
Lazima apoteze.
Lazima apoteze.
Twende tukaangalie mechi.
Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.